Na Wizara ya Michezo imeandaa semina ya siku 5 iliyopewa jina Kongamano la Agnes Tirop yenye lengo la kutafuta suluhu za kukabiliana na ukatili wa kijinsia miongoni mwa wanamichezo humu nchini. Kongamano hilo ambalo limezinduliwa rasmi leo na Waziri Amina Mohammed, ambalo litawaleta pamoja wadau wa michezo humu nchini, litaandaliwa kati ya tarehe 17 na 21 mwezi huu mjini Mombasa.
Waziri wa Michezo Balozi Amina Mohammed anasema maandalizi ya kongamano hilo lenye kauli mbiu kusawazisha uwanja wa michezo yamekamilika. Kongamano hilo litawaleta pamoja wadau wa michezo kutoka Kenya na duniani kote, maafisa wakuu wa serikali, mashirika ya uchunguzi miongoni mwa wahusika wengine, kujadili masuala ya unyanyasaji wa kijinsia katika michezo na kutafuta suluhu za kudumu.
We want to provide a platform where members, stakeholders, sportsmen and women, officials can converge and discuss the priority issues of inclusivity, of welfare and of dignity.
Ripoti ya kamati ya ustawi wa jinsia na usawa iliyotwikwa jukumu la kuchunguza na kuripoti visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika michezo humu nchini pia itazinduliwa wakati wa hafla hiyo.
When we talk of gender, it doesn't mean we are only thinking of the issues that concerns women. Gender takes care of the men and the women, because we understand all of us, we suffer some challenges here and there. And what we are saying is that the reason of having this conference or this gender committee is a way of saying that silence no more.
Zaidi ya wanamichezo 100 kutoka mashirikisho yote ya michezo humu nchini wamealikwa kushiriki katika kongamano hilo litakaloandaliwa kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi huu mjini Mombasa. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.